Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio wakati tena tumekutana kuanza taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, ameweza kuwapagawisha watu wengi sana, amewachanganya akili watu wengi kulingana na umbo lake. Na watu wameenda mbali kabisa wakaanza kumfananisha kama mwanadada Nicole Joyberry, mwanadada huyu ambaye ni mjasiriamali, mpambanaji, video vixen, mwigizaji kutoka Tanzania ambaye ana shape kubwa sana hapo Bongo. Mimi huwaga nasema kwamba kwa Tanzania sioni mwanamke ambaye ana umbo kubwa kama la yule dada. Kwa sababu pia naye alifanya mambo ya surgery, matiti akaongeza nini vitu kama vile. Kwa hiyo ajitengeneza umbo lake ambalo analitaka yeye na akawa vile. Kwa hiyo wanakuambia siku hizi umbo sio la kuzaliwa. Unaweza kuzaliwa mwembamba, lakini kikubwa tu wanakuambia uwe na pesa. Pesa ndio itakufanya uwe unavyotaka. Ukitaka uwe na kipara, yani nywele zisiote kabisa, inawezekana. Ukitaka uwe yani unavyotaka kuwa wewe unakuwa, ila tu uwe na pesa, kwa sababu madaktari wapo, kazi yao wenyewe ni kutengeneza miili ya watu, wanafanya modification, wana upgrade kutoka ulivyokuwa kwenda jinsi unavyotaka kuwa wewe. Umeona? Sasa Tanasha, ZARI the Boss Lady bana, umbo lake limewashtua watu wengi sana, na watu wamejitokeza hapa na kumsifia na kusema kwamba da, ama kweli Zari the Boss Lady ni kiboko. Zari the Boss Lady ni hatari sana. Watu wamepagawa kwa umbo lake hilo, umbo ambalo limewavuruga wengi sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimevurugika. Unajua anajiweka vizuri, anajitunza. Na hapa anakwambia yote hii wanawake wanafanya hizi mambo ili kuwavutia wanaume, wanaume endelee kupagawa, endelee kuweseka na mashepu ya wanawake. Wengine wanakuambia Diamond ndio huwa anawapeleka puta. Leo watafanya surgery ya kutengeneza shape, Diamond anatafuta misi, akipata kamisi, akiona misi amemchoka, anatafuta tena mtu mnene hivyo, yani unajua anabadilika badilika kulingana na wakati. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram, ikimuonyesha ana shape kubwa sana na watu wakamsifia wengi mno hapa. Hapo tuone pia watu wanasema nini. Kama unataka kuangalia video, unaona kabisa mdada yuko moto sana, yuko vizuri mno. Watu wanakuambia Diamond ulifeli wapi? Kwa nini ulimwacha mwanamke mzuri hivi jamani? Na mimi nikiwa mkubwa natamani nije kuwa kama Diamond Platnumz, nimiliki mwanamke kama Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye yuko poa kwa kila idara. Wanasema ana akili, ni mpambanaji, ni mzuri, ana watoto, yani yuko full package tunasema. Huyu hapa, hawa ni Netflix South Africa, wakaja kusema kwamba so stunning. Zari the Boss Lady akasema kwamba asante, akajipigia makofi. Wasema where is Zari the Boss Lady West? You birds boss arete. Zari akasema kwamba what West boss? Anauliza kwamba kiuno cha Zari the Boss Lady kiko wapi? Kiko wapi kile kiuno cha Zari the Boss Lady? Zari akauliza kiuno kipi tena bosi? Afu akacheka sana. Wewe akasema kwamba Zari wewe ni moto. Zari akasema kwamba baby I love you. Swank Jerry akaja akasema kwamba Zari oh wewe ni hatari. Zari akamjibu kwa kuweka emoji ya moto. Huyu hapa anaitwa Victor Ruzugi akasema sweet baby from Jinja. Zari akasema kwamba homeboy, homeboy kabisa. Huyu anajiita anaitwa I am Steven akasema kwamba may the good Lord bless you and protect you from me. I love you, love you strong, denied ready, mother of 5 kids, super kids still standing and forever going to love you till the end of me. Zari the Boss Lady, I love you. Huyu akamwekea Zari akamwekea emoji ya kumpigia makofi. Akasema for really I want to be you, have kids and be able to take care of them and still have fun to the fullest. Anatamani na yeye awe kama Zari the Boss Lady, awe na watoto watano, awe na ajue jinsi ya awakee watoto wake vizuri, lakini vile vile aendelee kuishi maisha ya furaha siku zote. Zari akamwambia kwamba what a blessings, na kuombea uwe na baraka hizo, na kuombea uwe na baraka hizo hakika. Huyu hapo mwingine anasema kwamba Zari ni kiboko yao, Zari ni kiboko yao, yani hakuna kulingana naye miaka yote. Anasema I always say she is who she is, period. My favorite star, inspiration for life and more. You deserve the happiness, my queen. Your journey has made me love, your journey has made me love you more. Wasema mwanamke bomba katika ubora wake, umedamshi mpenzi wangu, Zari the Boss Lady. Wasema kwamba oh baby, katonda katonda ya kutonda. Itakuwa ni Kiganda hiki. Wasema kwamba yes, fresh, fresh my queen. Wasema kwamba Zari, I will sure you for looking this You are so cute. Wanasema the queen soon come. Oh my God, I can't wait for this, for season 2. Wanasema Uganda sauce. Wanasema kwamba wewe mwanamke ni mzuri sana. Yaani Zari haujawahi kuchuja hata siku moja. Wewe ni mzuri sana. Damn. Wanasema kwamba huchuji wewe mtu, kila siku unazidi kuwa mtamu zaidi. Zari wewe hapana. Umebarikiwa sana. Wanasema kwamba mzuri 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 tena, you always coming through with the looks. Wanasema wewe ni mzuri, always stunning. Wanasema kwamba addicted to this page. Zari the Boss Lady, nakupenda sana, siwezi kuacha kukufuatilia wewe siku zote. Wanasema wifi yetu katika ubora wake. Wanasema kwamba you look fabulous as always. Wanasema kwamba fat stunning, Zari the Boss Lady, wewe ni mzuri mno, wewe ni mzuri sana, hujawahi kuchuja. Mashallah, African Queen ndo wewe sasa. Wanasema kwamba wewe ni mrembo mno na wewe ni mrembo sana. Wanasema no shade, justice speaking fact. Wanasema you elegance, wewe ni mzuri sana Mama T. Wanasema kwamba ni kiboko kabisa, hakuna wa kulingana na wewe, lidada lizuri hili. Yaani sijui watu wanaferigi wapi tu kuona Zari. Huenda pia na matumizi yake ni makubwa sana. Huenda mwanamke mzuri wa hivi gharama yake ya kumtunza na kuishi naye ikawa ni kubwa sana kuliko maelezo. Kwa hiyo inabidi sometime ukubali tu kwamba unabaki tu kula kwa macho vitu. Baadhi ya vitu nakula kwa macho, unakiacha kinapita. Unasema Uzali cute and lovely Mama T. Unasema kwamba my flavor inspiration. Wow, can't wait to see you on season 2 and 22 December at Motivung Babes Grab. You are so cute. Unasema kwamba Abagomba Bugumi, Kiganda hicho jamani. Unasema if you guys break up, I'm here for you Mama Sita. Unasema greatest of all time Zari the Boss Lady, I can't wait. You are so charming, hot mama. Nakupenda mno. Wewe ni hatari. Aise, watu wanamsifia sana Zari kwa sababu ya hii video. Wanasema kwamba shape lako tu mimi linaniua kabisa. Shape lako linaniua kabisa mimi. Wewe ni mzuri sana. Yaani umetimia kila engo. Uko vizuri sana mwanamke wewe. Hakuna wa kulingana na wewe hata siku moja. My beautiful, kilembo chenyewe. Anasema wewe ndo chaguo langu my homie Zari the Boss Lady, aware some so beautiful. Nakupenda mno. Watu wengi hapa wanajaribu kumsifia umbo lake, sura yake, shape lake, kila kitu. Wanamuona Zari hakuna mtu mwingine wa kufanana naye. Watu wanamuita ni African Queen, hakuna wa kulingana naye, ni mzuri kuliko maelezo. Unajua zile. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly Mr. Updater. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.